Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo biriwe mahali hapa.
Toka kwa mlango kabisa tafadhali, feri pate mwendo bora.
Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, asante kwa neno lako mahali hapa Bwana, na ni kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Uendelea kucheka alafu ufe uingie jehanamu. Kitabu ni Mathayo, kitabu ni Mathayo 13 mstari wa 38. Mathayo 13 mstari wake ni wa 38. Yesu ananiambia, Yesu anakuambia shamba ni ulimwengu na shamba ni ulimwengu na mbegu nzuri ni wana wa ufalme. Magugu, magugu, magugu.
Toka juu ya mlango kabisa, feri ipate mwendo tafadhali. Feri haiwezi kuondoka kama umesimama pale juu ya mlango, utapata nafasi ndani ya feri. Feri ya chuma pale mlangoni, tafadhali ingia kwa feri.
Magugu ni wana wa yule muovu.
Ingia kwa feri utoke juu ya mlango.
Yesu anasema kuna mbegu nzuri na kuna magugu. Mbegu nzuri na magugu. Ibilisi anapanda magugu, Yesu Kristo anapanda mbegu nzuri. Utajuaje wewe? Utajuaje wewe? Utajuaje wewe ni mwana wa mbegu nzuri? Ya kuna wapanzi wawili. We, nani? Wewe. Kuna wapanzi wawili. Ibilisi anapanda, Yesu Kristo anapanda. Yesu anasema Ibilisi anapanda magugu. Ibilisi anapanda magugu na Yesu Kristo anapanda mbegu nzuri. Utajuaje wewe ni magugu? Nitajuaje mimi ni magugu? Mathayo 7:20. Utajuaje wewe ni kazi ya Ibilisi? Utajuaje mimi ni kazi ya Mungu ama Ibilisi? Yesu anasema kuna magugu na kuna mbegu nzuri. Mathayo 7:20. Mathayo 7:20. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Ibilisi anapanda, Yesu Kristo anapanda. Yesu anapanda mbegu nzuri, matunda yake yatakuwa mazuri. Ibilisi anapanda mbegu mbaya. Ibilisi anapanda mbegu mbaya, matunda yake ni matendo mabaya. Matendo mabaya, magugu, matendo mabaya, uzinzi, mtu ambaye anazini, hiyo si mbegu iliyopandwa na Kristo. Mtu ambaye anakula mogoka, miraa, pombe, chang'aa, mtu ambaye heshimu mamlaka hata ya feri, mtu ambaye anaambiwa songa ndani, songa ndani, bado amesimama mlangoni, wewe ni kiziwi. Maandiko anasema utii mamlaka. Maandiko anasema utii mamlaka. Watu wana vichwa vigumu. Kichwa kigumu inaonyesha wewe ni magugu. Wewe ni magugu. Saa zingine mlango unafunguli, saa zingine mlango unafungwa, unatingisha mlango, hautii mamlaka. Wewe ni magugu. Wewe si mbegu ya Kristo. Watoto waliozaliwa kupitia damu ya Kristo wanatii mamlaka. Magugu hawatii. Unaambiwa songea ndani ya feri, ingia huko mbele, umesimama, una masikio mawili, una akili. Wewe ni mtoto wa Ibilisi wewe. Wewe ni wa Ibilisi. Warumi 13 inasema mwanadamu hatii mamlaka. Warumi 13 mstari wa kwanza. Mwanadamu hatii mamlaka. Utii mamlaka. Weka kiburi chako chini wewe. Feri ni bure, watingisha mlango. Haulipi, haujui kuendesha feri.
Inabidi kutoka nafasi moja upande wa mkono wako wa kulia, unapotoka kuelekea upande wa mkono wako wa kulia ndio upande wa kutumia.
Haujui kuendesha feri. Watoto wa shetani. Watoto wa shetani.
Harakisha kutoka na kutoa nafasi ndio ipate kutumika tena.
Watoto wa shetani wanajulikana kwa matendo yao. Hujui Feri na watingisa mlango, feri ulipi na unatingisa mlango. Uko na kiburi wewe. Weka kiburi yako chini, weka kiburi yako chini, utubu dhambi, umwamini Kristo. Magugu, wanawake ambao wanazini ni magugu. Uwe kanisani, we ni magugu. Uko mahali pazuri, lakini we ni magugu. Unalala na mwanaume hujaoana naye, we ni magugu. Unaangalia pornografia, we ni magugu. Hautii amri za Mungu, we ni magugu. Hautii wazazi, we ni magugu. Mwizi, magugu. Matusi, we ni magugu. Yesu anakuambia utubu. Yesu anatuambia tutubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Mungu hakai na watu ambao wako indiscipline. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 4:17. Yesu akianza kuhubiri aliambia watu watubu. Mathayo 4:17. Yesu akianza kuhubiri aliambia watu watubu. Hivi kanisani wewe, hivi kanisani ukienda unatarajia kwenda kusikia nini? Venye utabarikiwa na uko kwa usherati, venye utabarikiwa na unaangalia pornografia, venye utabarikiwa na uko kwa masengenyo. Yesu anakuambia geuka kwa hayo maovu kwanza, uamini damu yake, uoshwe. Mbegu ni neno la Mungu, liingie ndani yako, likubadilishe. Ukija feri, ukienda mahali popote, mamlaka ya Mungu yako ndani yako, unatii. Neno la Mungu haliendi bure. Magugu wanajulikana kwa tabia zao, utajua kwa matunda yao. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mathayo 4:17, Yohana 1:29, Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana na mwana Yesu anakuja kwake. Yohana akasema tazama, Yohana akasema tazama, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu alitolewa aje kumpa mwanadamu toba. Yesu alitolewa aje kukupatia toba, anipe toba, alafu aende msalabani, aende msalabani, aimwage damu yake, dhambi yako iondolewe, dhambi yangu iondolewe. Hiyo ndio kazi Yesu Kristo alikuja kufanya. Mathayo 1:29. Mungu anakuambia tazama Yesu Kristo. Watazama nini wewe katika maisha yako? Wamtazama nani kwa maisha yako? Mungu anakuambia mtazame Yesu Kristo. Wewe magugu, we nani? Huyu. Wewe magugu. Yesu anakuambia geuka kwa dhambi zako, mtazame Yesu Kristo, uishi maisha matakatifu. Neno la Mungu likiingia ndani hautatenda dhambi. Daudi anasema neno la Mungu likae ndani yake, alifiche kwa moyo wake ili asimtendee Mungu dhambi. Maisha gani tunaishi? Kila kitu unakifanya nje kinaonyesha nani anaishi ndani yako. Yesu anasema kwa Mathayo 7:20, mti unajulikana kwa matunda yake. Wakristo wa kweli wanajulikana kwa yale ambao yanatoka nje yao. Yesu akiwa ndani kwa imani kupitia neema, matunda ya Yesu Kristo yataonekana, matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana. Hautang'ang'ana, hautang'ang'ana. Lakini kanisani kumebeba wanafiki. Wanafiki ni wengi kanisani, hata afadhali baa. Hatusemi watu waende baa, lakini ukiangalia kanisani kuna wanafiki wengi. Mimba nyingi zinatolewa kanisani, magugu yamejaa kanisani. Si vibaya kwenda kanisani, lakini waenda kanisani kwa lengo gani? Kanisani ni mahali ambapo wagonjwa wa dhambi wanaenda wanaponywa kupitia neno, kwa imani. Yesu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya.
Na kwa kweli yuyu.
Geuka kwa njia mbaya. Magugu ni wanawake wanatoa mimba na wanajificha kanisani. Magugu ni wanaume ambao wanasema mimba zitolewe. Hayo ni magugu, waizi, walevi, wazinzi, washerati.
Watu ambao wameweka imani zao kwa waganga, wanawake ambao wanauza mili yao kwa mrasia, wanaume vile vile. Hayo ni magugu. Na kuna mbegu nzuri, kuna mbegu nzuri, wale waliopandwa ndani ya Kristo Yesu. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya, geuka kwa njia zako mbaya. Dhambi msha.
Abiria basi, karibu kwenye feri kwa sasa. Wakati ukiingia ndani ya feri, twende ile sehemu ya kando na kando, hakikisha unapanda ngazi inaelekea sehemu ya juu kule kuna nafasi ya kutosha. Tafadhali abiria, wakati unapokwenda kuingia ndani ya feri, usisimame mlangoni, ni hatari. Usisimame kwenye ngazi, ni hatari zaidi. Wanyonye watoto, hakikisha unaandamana na mtoto wako, na kama unaweza kubeba mzigo, andamana na yule mchukuzi hapo mlango tafadhali. Ukiingia ndani ya feri, hakikisha unasonga ndani ndio yule.